Wananchi wa kijiji cha Buriba, kata ya Sirari, wilayani Tarime mkoani Mara wamepongezwa kwa kushirikiana kikamilifu michango ambayo imetumika katika ujenzi wa ofisi ya serikali ya kijiji hicho, kwani kijiji hicho kati ya vijiji vya kata ya Sirari ndicho kijiji pekee ambacho hakikuwa na ofisi ya serikali ya kijiji. Ambrose Wantaigwa ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji, akiongea kwenye mkutano wa hadhara, anasema kuwa umoja na ushirikishwaji kwa wananchi ndio umezaa matunda ambayo yanaonekana kwa sasa.
Sisi tulivyochaguliwa na wananchi tukapewa madaraka haya, tulikuta kijiji hiki hakina ofisi ya kijiji, lakini tumetumia njia ya kuchangisha wananchi wenyewe, wamejitoa kwa moyo wao wenyewe kutokana na shida walizokuwa nazo. Sisi tunaishi kwa kupanga kwenye jumba za watu. Kwa hiyo tumejitahidi sana kwa kushirikiana na wananchi mmoja mmoja, aliyekuwa ameleta tofali lake, aliyekuwa ameleta simenti, hadi tumefikia hapa. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wananchi. Tumefikia maeneo makubwa. Ni kijiji pekee ambacho kilikuwa hakina ofisi ya serikali ya kijiji, lakini tumejitahidi kwa kushirikiana na wananchi, wana mwamko mkubwa. Kilichokuwa kinatuangusha, wananchi walikuwa wanaambiwa kwamba serikali imefuta michango. Kwa hiyo wananchi wengi wakasema hawezi kuchangia maendeleo, lakini tulivyohamasisha kwa kutumia uwezo wetu mdogo tuliokuwa nao, ndio jengo hili unavyoliona nyuma yangu hapa. Tunashukuru sana kamati ya ujenzi, wameweza kutufichia hii aibu. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Diwani, tunamshukuru Mama Samia, tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge, tunashukuru serikali yote. Sisi tumekuta watu wanaongoza hapa, kijiji kilikuwa giza, lakini tunashukuru Mungu, unaweza ukaona nyuma yangu hapo kuna jengo la kisasa. Hizi ni nguvu za wananchi.
Wantaigwa anaongeza kuwa wakati wanakabidhiwa madaraka ya kijiji hicho kilikuwa na changamoto mbalimbali, ambapo kwa sasa karibu changamoto zote zimetatuliwa.
Tulipewa kazi, tumepewa kijiji kikiwa giza, hakina mataa, hakina barabara, hakina ofisi. Wakawa wanatucheka sisi, lakini nashukuru Mungu tulivyokaa hapa tulikuwa hatuna ofisi. Kwanza naomba mgeuke muangalie hapo nyuma. Wananchi wote mliokuja kwenye mkutano, naomba mgeuke muangalie nyuma. Muangalie tu. Ilikuwa hivyo? Tulikuwa hivyo? Kwa hiyo sisi tunachokifanya katika uongozi wetu tunaofanya ni mabadiliko. Leo wananchi wako hivi, kesho tunataka wawe hivi. Yaani lengo letu ni kubadilisha maisha ya wananchi. Sasa kuna kazi mtutuma sisi, na baada ya uchaguzi serikali itupatia pesa, serikali ya Chama cha Mapinduzi katupatia pesa tukishirikiana na diwani, mheshimiwa diwani mpendwa wetu ambaye ana uchungu sana na kijiji chetu hiki. Tulikuwa tujawahi kulimiwa barabara tangu uhuru. Kwa wale mliokuwa hapa zamani, maana kuna watu wamekuja sasa hivi, lakini kwa wale mliokuwa zamani kijiji hakikuwa na hata barabara, lakini leo nyinyi ni mashahidi. Tumejenga barabara, tumeweka mataa ya barabara.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Sirari Amos Sagara anasema kuwa sasa ni jukumu lake kuendelea kushirikisha halmashauri kukamilisha ujenzi huo ambao kwa sasa umefikia usawa wa lenta.
Na kulingana na masuala ya serikali yanavyosema kwamba wananchi wajenge ofisi kwenye maboma, basi serikali iweze kukamilisha. Nami nachukua nafasi hii kwamba sasa nimeipokea ili niweze kuipeleka kwenye halmashauri ya wilaya ya Tarime ili iweze kufanya utekelezaji kwa ajili ya ukamilishaji wa boma hili ili ikamilike na wananchi waweze kuingia. Nami katika mkutano wa leo nimejaribu kuambia kwamba kwenye bajeti inayokuja, bajeti ya mwaka 2024, nitahakikisha kwamba nimetenga fedha kwa ajili ya kukamilisha ofisi hii. Lakini vile vile nichukua nafasi hii kuwashukuru sana wananchi, mwenyekiti wa kijiji hichi Ambrose pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Sirari, amefanya juhudi kubwa sana, maana alikuwa mwenyekiti wa usimamizi wa jengo hili, amefanya kazi njema na jambo hili tunavyoona kwamba kweli wamelifikisha na leo hii wamenikabidhi.
Vile vile viongozi akiwemo afisa mtendaji wa kata ya Sirari wanazidi kupongeza kujitoa kwa wananchi na kusisitiza sasa wananchi ambao hawajashiriki waendelee na zoezi hilo.
Mimi naitwa Sinda Samson Mseti, pia ni mwenyekiti wa CCM tawi hili la Sirari. Pia nimepewa mwenyekiti wa kusimamia jengo hili Kama mwenyekiti wa ujenzi. Sasa leo, siku ya leo ndio nimemkabidhi mheshimiwa diwani wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kulimalizia, kwa sababu nimelisimamia kwa gharama yao ya shilingi milioni 5. Sasa tumemaliza, tumekabidhi sasa mheshimiwa diwani kwa ajili ya kumalizia. Lilikuja likawekwa kama upande wa kisiasa, iliongozwa na mwenyekiti wa Chadema. Hakuweza kulimaliza, wananchi walichanga fedha na wakala wakamaliza kwa sababu ya usimamizi mbovu. Lakini sasa kwa sababu wamemkabidhi kama mwenyekiti wa ujenzi, nimelisimamia na wananchi wamependezesha sana kwa sababu ya kuona fedha zao hazikuharibika.
Na mkutano wa leo jinsi ulivyokuwa na ajenda iliyokuwepo mezani ya mapato na matumizi pamoja na ulinzi na usalama imeenda vizuri, maana ujenzi wa ofisi ya kijiji umefanyika vizuri, ukiwa umesimamiwa na kamati ambayo ilichaguliwa ndani na mkutano mkuu wa kijiji cha Buliba. Umefanyika vizuri na kukabidhi jengo kwa mheshimiwa diwani, na yeye pia amelipokea kwa mikono miwili, amesema atalishughulikia kufikia mwezi wa 8, iwezekana jengo litakuwa limekamilika. Vile vile na ndani ya swala la ulinzi na usalama ndani ya kijiji cha Buliba limegusiwa, pia ikaonekana kwamba pia bahari sio nzuri, na lenyewe pia wakalikabidhi kwa OCD kwa washughulikie watu wabovu wanaosumbua watu, na pia na wananchi nao pia wajitokeze kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi.
Angelina Daniel ni mjumbe wa serikali, mwenyekiti wa mama. Mimi hapa nashukuru sana wenyekiti wangu, namshukuru diwani, namshukuru mwenyekiti wa kijiji, namshukuru katibu wetu wa tawi la Buliba. Nashukuru sana. Mimi tulikuwa nyuma sana, tulikuwa hatuna ofisi ya kijiji, lakini sasa tunaonekana kwa wenzetu.
Habari hii imeandaliwa na Francis Cleophas na kusoma kwako nami Margaret Daniel.
Moregasi English Medium School ni shule ya msingi na awali ya kutwa na bweni iliyoko wilayani Tarime katika mji mdogo wa Sirari. Shule ina mandhari mazuri na walimu wenye uzoefu katika ufundishaji na kulea watoto. Somo la kompyuta linafundishwa na mwakani 2024 tutafundisha masomo ya Kichina na Kifaransa. Miaka yote tumekuwa tukifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Katika mtihani wa taifa wa darasa la saba mwaka huu 2023, wanafunzi wetu 44 kati ya 55 walipata daraja A na 11 walipata daraja B. Aidha, wanafunzi 10 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni. Shule walizochaguliwa ni Tabora Girls, mwanafunzi mmoja, Msalato, mwanafunzi mmoja, Rugambwa, wanafunzi watatu, Tanga Technical, mwanafunzi mmoja, Moshi, mwanafunzi mmoja, Pemba Mnazi, mwanafunzi mmoja, Tumaini, mwanafunzi mmoja na Mwadui, mwanafunzi mmoja. Ada zetu ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.